Mambo vipi watazamaji wa Monica TV? Kwanza tunawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Na hivi tunashukuru Mungu maana tumepata neema tena ya kuja kuonana na mtumishi hapa. Na ukijiuliza tuko wapi, sisi tuko hapa Drummondville, kuna mkutano mkubwa sana wa maombi. Na nimepata nafasi ya kuweza kuongea na papa mtumishi yuko hapa. Atajitambulisha na atuambie yeye ni nani, alafu tutamhoji mawili matatu ili tumruhusu endelee na mambo mengine. Bwana Yesu asifiwe mtumishi.
Amina, amina, amina.
Majina yako?
Kwa majina naitwa Lulinda Emedi, ila majina ninayotumia mtandaoni ni Timotheo Emedi.
Amen.
Mimi ni pastor wa kanisa la Salut et Delivrance pale Granby hapa Quebec.
Okay. Kama unaweza kusikia ni mtumishi wa Mungu ameweza kujitambulisha na yeye ni pastor. Mnaweza mkamuona ni mdogo au unaweza ukaona bado kijana, lakini Mungu anataka vijana kufanyia kazi. Mtumishi wa Mungu, tumeona na wewe umeweza kuandamana na watumishi kutoka miji tofauti tofauti kwa ajili ya huduma ya Mungu.
Ndio.
Wewe hasa maoni yako ni nini?
Maoni yangu naweza nikaomba watu waendelee kushiriki katika mikutano yote inayofanyika hapa Canada, kwa sababu huu ni wakati wa kumtumikia Mungu na kumwabudu Mungu, maana bila yeye hakuna kitu ambacho kinaweza kikaenda. Maisha yetu yanalindwa na Mungu mwenyewe peke yake.
Okay. Na huu mkutano unaweza ukatuambia ni mkutano ambao unaandaliwa na kanisa moja au ni umoja wa makanisa yote?
Huu mkutano hauandaliwi na kanisa moja. Huu mkutano unaandaliwa na makanisa yote yaliyopo hapa Canada.
Okay. Okay. Kwa hiyo ni watu wanakaa umoja wa makanisa wanaandaa kitu kama na hichi.
Ndio, ndio.
Na wewe unasema kanisa lako lipo Granby.
Ndio.
Kwa hiyo na wewe unaandaa siku moja, maana hapa tuko Drummondville mtumishi. Kwa hiyo najiandaa na wewe siku moja unaweza ukatukaribisha tukaenda Granby kwa ajili ya mkutano mkubwa kama na huu.
Ndio, ndio, na mimi najiandaa siku moja niwakaribishe Granby kwanza, na mimi nitafurahi sana nikifika kufanya huduma Granby ili kumwaibisha shetani zaidi.
Okay.
Ndio.
Basi hatutaki kukusumbua zaidi. Neno moja kwa watazamaji wa Monica TV.
Mimi kwanza nishukuru Monica TV kwa kusapoti kazi zote anazozifanya, tunazoziona mitandaoni TikTok, nenda ukafuatilie Monica TV, YouTube ipo Monica TV, kila sehemu, kila mtandao unaojua basi utakuta Monica TV ipo hapo.
Amena. Amen. Amen.
Kwa hiyo nenda ufuatilie Monica TV. Monica TV ni TV nzuri, inafanya vizuri, tuendelee kusupport cha kwetu, hichi ni cha kwetu. Kwa hiyo nawaombeni watumishi wa Mungu, dada zangu, kaka zangu, wote tuendelee kusupport Monica TV ili ifike mbele zaidi, maana inatutupia vitu vizuri vya neno la Mungu.
Amen. Amen.
Na dada yangu hapa ni mtangazaji mzuri wa Monica TV, namfuatiliaga sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Amen.
Basi shukrani sana kwa muda wako mtumishi wa Mungu, lakini mimi tu nikupongeze kwa umri ulionao, lakini bado nashikilia huduma ya Mungu. Mungu azidi kukuonekania na azidi kukutumikia vizuri kwa wakati mwingine, na Mungu akubariki sana.
Amen, amen. Amen, amen, amen.
Tunashukuru sana.
Amen.